Ni ndani ya Sema na Malenga leo hii nataka wafahamu wanahabari ambao chipukizi hapa ndani ya chuo kikuu cha Mount Kenya. Wanahabari huyu ni Hassan Muktari, eh? Waeleze tu jina lako, pengine nimelitamka vizuri, unatokea kaunti gani ya Kenya hii, waambie.
My name is Hassan Mukhtar. I'm from Wajir County, that's part of Northeastern. I'm here to be pursuing journalism and mass media at Mount Kenya University. And for me, it's a great pleasure to be this Sema na Malenga part, eh? Nilikuwa nasikia tu Kiswahili lakini siwezani Kiswahili kagumu.
Anakizungumza Kimombo Hassan Muktari, anakizungumza Kimombo. Kisha kando yake kuna bwana hapa, bwana mmoja, wacha tuweze atuambie, mundu wa nyumba kwa natia.
Kwega muno.
Tuambie tu we ni nani, unatokea kaunti gani hii Kenya, ufanya nini hapa?
Naam, jina langu ni Peter Kamau Waithaka, ama wengi hapa katika studio hizi za Mount Kenya wananifahamu kama Kaka PK. Mimi natokea kule Baringo County, mkoa wa Rift Valley. Niko hapa katika chuo kikuu cha Mount Kenya BEWAKU hapa mjini Thika, na hapa nafanya ama nasoma nikifanya wanahabari, taaluma ya wanahabari, na niko katika mwaka wa 3.
Hivi unaweza kutangaza wewe?
Vizuri sana. Nitangaze gani?
Hayo tutakuja baadaye ya kutangaza. Unajihisi vipi kuwa katika show hii Sema na Malenga?
Ni fahari, najihisi nikiwa na ile furaha, na tena imekuwa ni ndoto. Watu wanasema ni ndoto kwa sababu hapa kupatikana katika Sema na Malenga unaambiwa nafasi ni finyu. Kwa hivyo ukijipata huko katika hiki kipindi katika Sema na Malenga, fahari tu, nashukuru Mungu, sina mengi sana.
Kwa hivyo ukiwa katika studio hapo unafanya nini pengine?
Kwa sasa ninafanya radio, fanya vipindi vya asubuhi, ile morning show, inafahamika kama Changamka, MKU Changamka. Hapa tunachambua magazeti, tunaangazia zile jumbe za wasikilizaji wetu pamoja na kusoma zile salams. Kisha siku ya Saturday tunafanya kipindi cha Sato Vibes hapa ndani ya radio MKU, na kisha tunaleta matangazo ya mpira, bila kusahau kwamba upande wa TV bado tuko humo humo. Mimi ni reporter, naangazia masuala ya spoti, siasa na masuala mengine mengi.
Okay, leo nami nataka nikizungumze Kimombo. Back to you Hassan Mukhtar, all the way from Wajir County.
Yes.
Now that you are in the studio, you are at Mount Kenya University studio, what do you do here?
For me in the studio, my work mainly is broadcasting news. Mimi ni watu wanasoma news.
Broadcasting. Oh, wale wenye wametudanganya polisi watatu wamekufariki na kumbe ni polisi 400.
Ni mainly nasomanga kwa watu wa radio, eh. Ni watu mimi ni watu wa radio, lakini bado na work with TV, but still we are doing multitasking.
Okay. Multitasking. Neno mpya nimejifunza la kigeni, multitasking. Haya, hao ni Bwana Peter Kamau na mwenzake hapo, anakwenda kwa jina Hassan Muktari. Wacha tuingie upande wa pili huku tuone kunani huku nako.
88
Huyu jamaa huyu anaitwa Alain.
36
Ile jina ingine sijui kulitamka. Hebu litamke.
Stellaire.
13
Stellaire.
Huyu ni mwanafunzi chuo kikuu cha Mount Kenya.
13 88 36
Kutokea kule nchini DRC.
Umefika 13 88 36 26.
DRC Congo kule. Kisha hapa wasichana warembo wamekaa hapa. Yani nasema kule Kongo tunasema ngwasi ni msichana, ngwasi kitoko, msichana mrembo. Na ndio hawa wamekaa.
Ambani Edel.
Si utoe maski wewe uonekane kidogo.
Edel
Toa maski bwana. Hutaki kuonekana kwa TV? Ni kama anaogopa.
26 32 08.
Huyu anaitwa Esther.
David Moi
Ati Esther. Sema anaitwa Irene.
Oh, nimelisahau jina lake. Pengine
Malenga, usishout.
Anaitwa Irene.
963735.
Nisikia?
oh,
Amosa
Elle s'appelle
I
Rogers
Irène. C'est une fille
oh.
33 34 50 48.
noire avec la beauté kenyane.
Mandhari ya studio. Studio hizi za runinga.
Madara 62 535.
Huyu ndio askofu wetu Bwana Roni Wamsifu.
Toka Bungoma huko ndani huko.
PG.
Ndani kabisa.
Evans Amanya.
Sio Beach town, beach huko ndani.
30 05 49
Kisha mkuu wa idara, mkuu wa kitengo,
49 35.
chairman Men Matters, chairman of the Youth League in the Baba office, Azimio Youth Leader, Kome Ikunywa mwenyewe.
Irene Ayako 32 46 69 57.
Maskini.
Jessica Kadi 80
They are ambushing. Yeah,
Yeah.
79 810.
thank you. Some of us, we are public figures.
Allowance iko. Allowance iko. The Brown Boy mwenyewe, Wilberforce Atamba, mtoto wa mama Clementina.
Hello? Fabiano Karoli na baba Charles Ngaira
Uko ndani ya Sema na Malenga Live. Salimia masurisuri kiasi.
Muuliza what will happen.
Wasalimie. Siwapige hata busu.
Wewe utanilipa.
Kisha jamaa anajiita Nahodha. Jamaa kutoka Murang'a.
Nahodha wa meli gani?
Tumefika Karoli.
Huyu anaitwa Kevo.
Sasa unasema tu export ama Sawa sawa sawa.
Patrick Karoli. Patrick Karoli.
Hayo ni mandhari ya studio kama ulivyoona. Ehe. This is the reception. Mabwana bado wako hapa wanapanga tu masaa yao ya kuvamia studio. Wanapanga masaa ya kuvamia studio. Sijui kama wamekula ama bado. Vipi Peter Kamau, shakula?
Yeah. Ah, bado.
Unangoja nini?
Bado kwa sababu najua kila kitu wanasemanga ni uratibu, lazima tufuate ile taratibu. Kwa hivyo wakiondoka wengine nagojea warudi, kwa sababu hapa hatuwezi acha hivyo.
Kumaanisha nyote wawili hamjakula. Lakini huyu jamaa, you look like you have taken something.
Maybe. In the morning, maybe I have taken something full. Eh?
All right.
That makes me feel.
Fahari yangu kuzungumza nanyi.
Tunashukuru sana.
Salama sana, tunamshukuru eh.
Twendeni, mkitoka hapa mniambie kama dakika 2-3 hivi nitapeleka mahali mpate maji ya Zamzam kidogo.
Ah. Maji nilikuwa nafikiri utaenda kwa kiporo lakini si
Maji ya Zamzam, maji ya Zamzam, maji tamu yale, mpate angalau nanyi kujinafsisha nafsi zenu yani.
ya Zamzam.
Yani kuji enjoy.
Eh, nashukuru.
Kwanza jamaa apenda maji ya Zamzam sana huyu.